Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki, narudia tena, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba ukipona katika hili utafika mbali. Ukipona katika hili utafika mbali. Na Roho Mtakatifu akusaidie, akufundishe, mafundisho yakafanyike msaada kwako, yakafanyike baraka kwako katika jina la Yesu. Amen. Tunaposoma kwenye Mwanzo 3:12 tunasoma habari za Adam na mke wake. Wakati Adam alipochuma tunda, alafu akaenda akampa mume wake na mume wake akala. Mungu alipokuja, Adam alianza kusema huyo mwanamke uliyenipa. Na Eva akasema kwamba nyoka alinidanganya nikala. Nyoka alinidanganya nikala. Kwa kila mmoja alitafuta sababu nje ya yeye. Adam alitafuta sababu nje ya yeye, akasema mwanamke ulionipa. Na mwanamke alipoulizwa na yeye akatafuta sababu nje ya yeye. Nje ya yeye akasema kwamba nyoka ndiye alinidanganya. Kumbuka tunajifunza kwamba ukipona katika hili utafika mbali. Kama ukiacha kulaumu watu wengine kwa ajili ya changamoto yoyote unayopitia, ukiacha kulaumu watu wengine kwa sababu ya hali yoyote ile unayopitia, utafika mbali. Utafika mbali. Watu wengi kila lolote linalotokea wanaolaumu watu wengine. Wanalaumu watu wengine na wanashangaa kwa nini maisha yao yako hivyo walivyo. Yako hivyo hivyo yalivyo. Ni kwa sababu ya hiyo roho ya kuanza kuwalaumu watu wengine. Kwanza kuwalaumu watu wengine. Anajiona yeye hana hatia. Na tafsiri ya kuwalaumu watu wengine ni kujiona kwamba wewe sio sehemu ya solution, sio sehemu ya majibu. Kama hiyo roho ya kuwalaumu watu wengine katika kila jambo, kuwalaumu wazazi, kuwalaumu walimu, kuwalaumu mabosi, kuwalaumu wachungaji, kama hiyo roho ukiishinda, utafika mbali. Utafika mbali. Utafika mbali. Utafika mbali. Jifunze kuwajibika. Lolote linalotokea kwenye maisha yako, ujione kwamba wewe mwenyewe kwa namna moja au nyingine umesababisha. Kwa namna moja au nyingine umesababisha. Jione kwamba wewe ni sehemu ya solution. Jione kwamba ni sehemu ya majibu. Ukiacha kulaumu watu wengine kwa ajili ya hali yoyote unayopitia, kwa ajili ya changamoto yoyote unayopitia, utafika mbali. Usiwe kama Adam. Adam anaanza kusema kwamba huyu mwanamke. Nakumbuke kwamba aliyepata maelekezo kwa habari ya ile bustani ni Adam. Adam inawezekana akumfundisha mwanamke vizuri, mke wake vizuri. Inawezekana akumfundisha mwanamke vizuri. Lakini bado hata Eva mwenyewe alikuwa na nafasi ya kumkatalia shetani, lakini aliposhawishiwa akashawishika. Akashawishika. Hakulazimishwa kula, hakulazimishwa kuchuma. Sasa baadaye mambo yameharibika, anaanza kumlaumu nyoka. Na ndivyo watu wengi mambo yanapoharibika wanaanza kuwalaumu watu wengine, wanaanza kutafuta sababu nje ya wao. Na ndicho kinachowagharimu watu wengi, kinachowakwamisha watu wengi kwenye maisha yao. Ukipona katika hili utafika mbali. Acha kuwalaumu watu wengine, acha kumlaumu mume wako, acha kumlaumu mke wake. Kuna jambo ambalo unahitaji kulifanya ambalo litawasaidia nyinyi nyote. Nyinyi nyote. Usiwe kama Adam asema yule mwanamke, usiwe kama Eva akasema yule nyoka. Kila kitu wanatafuta sababu nje ya wao, kwamba wenyewe hawana hatia, kwamba wewe hauna hatia, wewe sio sehemu ya majibu, wewe ni sehemu ya majibu ya hiyo hali unayopitia. Wewe ni sehemu ya majibu, wewe ni sehemu ya majibu. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Na roho ya kuwalaumu watu wengine ikiwachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila changamoto unayopitia, kila hali unayopitia kwenye maisha yako, jione kwamba wewe ni sehemu ya majibu. Jione kwamba wewe mwenyewe kwa namna moja au nyingine unahusika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina linalopita majina yote. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kuendelea kupata mafundisho ya yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Kuendelea kufuatilia mafundisho haya, utaendelea kubadilika siku kwa siku katika jina la Yesu. Lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukashirikisha watu wengine mafundisho haya. Mungu akubariki.